Kuwa na followers kwenye mitandao ya kijamii ni jambo moja, lakini kugeuza hao followers kuwa wateja ambao wanaweza wakanunua bidhaa zako au huduma zako ni kitu kingine kabisa. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini engagement yako iko juu lakini mauzo yako bado hayafikii kiwango ambacho unakitaka? Tatizo unakuta halipo kwenye idadi ya followers. Tatizo ni jinsi unavyotumia ile engagement unayoipata kufikia matokeo yako ya kifedha. Na hili jambo nimeshazungumza sana na wateja wangu pamoja na wafanyabiashara wengine ambao ni marafiki zangu. Kwa bahati nzuri, siri za kugeuza hizo engagement kuwa sales ziko wazi kabisa. Wajasiriamali wengi wa mitandaoni wanapambana na hali ya kuwa na followers wengi, lakini hawana njia sahihi ya kugeuza wale followers kuwa wateja. Hawana. Na kuna watu wengi ambao nawafahamu wana followers kibao sana, lakini hawawezi, hakuna kitu ambacho kinawaongezea mauzo. Hakuna namna ambayo mauzo yao yanaongezeka kila mwezi. Kila mwezi wanahangaika kupata wateja, wakati engagement yao iko juu. Wanapost kila siku, wanajihangaisha kila siku na comments na likes, lakini mwisho wake wanaona matokeo kidogo kwenye sales, kwenye mauzo, kwenye kitu wanachokiuza. Kwa mfano, unakuta watu wanapenda kushare post zako, lakini sasa kama wanashare post zako, unapata sales, unapata mauzo, kuna vitu mauzo yako yanaongezeka. Kwa nini engagement yako ya mitandao ya kijamii haibadiliki kuwa mapato halisi, haibadiliki kuwa pesa? Kwa wajasiriamali wengi vijana na hasa hapa Tanzania, changamoto kuu ni kuelewa jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii kuwa chombo cha kibiashara. Sasa badala ya kuwa tu hiyo mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo unaonesha tu kazi zako na kuwaburudisha followers, inabidi iwe sehemu ambayo ni kama mashine ya kutengenezea pesa. Hii ndo sababu kubwa kwa nini nilitengeneza Zillim Community Growth Partners. Ni program ambayo wajasiriamali vijana wanajifunza jinsi ya kutumia engagement za mitandao ya kijamii, wanabadilisha ile engagement kuwa matokeo ya kifedha, kuwa mauzo halisi kwenye biashara zao. Hata kama hawana kitu cha kuuza, kuna namna ambavyo tunawasaidia kujua wanaweza wakabadilishaje engagement kuwa mauzo. Programu hii ni zaidi tu ya kupata likes, kupata comments. Ni kuhusu kujenga mbinu au strategy ya kubadilisha hiyo engagement kuwa conversations au mazungumzo yenye value fulani ambayo yanaweza kubadilishia hiyo tu engagement kuwa mauzo, kuwa sales kama unauza bidhaa au unauza huduma. Kwa kutumia mbinu fulani hivi za kidijitali na msaada wa community ambayo tumeitengeneza ya Zillim Growth Partners, tunakupa maarifa na msaada unaohitaji ili kuhakikisha kila wakati ambapo unapata engagement, hata kama ni engagement moja na followers wako, unaweka misingi muhimu sana ya mauzo baada ya hapo, mauzo yanayofuata. Nimeona sana watu wengi wananitafuta. Mwezi uliopita nilitafutwa na mfanyabiashara mmoja, anauza bidhaa za lishe. Ana followers zaidi ya 100,000 kwenye akaunti yake moja, na akaunti zake nyingine kama tatu za biashara zina followers 30,000, 15,000, 50,000, na anapata engagement ya kutosha, lakini mauzo hayaongezeki. Kwa hiyo kupitia hii program aliweza kujifunza, na leo nataka nikupe mbinu kadhaa. Actually nitakupa mbinu 4 ambazo unaweza ukazitumia kwenye biashara yako. Hizi mbinu zitakusaidia kuweza kubadilisha ile engagement unayoipata kuwa mauzo kwenye biashara yako. Okay? Strategy ya kwanza ni unabidi utengeneze uhusiano wa kipekee na followers wako. Unabidi utengeneze connection fulani hivi ya kipekee na followers wako. Watu wananunua kutoka kwa watu ambao wanawaamini. Usijikite tu kwenye kuuza mara kwa mara na kutangaza tu biashara yako na kutangaza tu bidhaa zako mara kwa mara. Badala yake, wekeza kwenye kujenga relationship au uhusiano fulani halisi na wateja wako. Jibu maswali ya followers wako, toa ushauri au maoni ambayo yanawaonesha wateja wako au followers wako kwamba unawajali na unajali changamoto zao. Unaweza ukashare personal stories au experiences zako kwenye ujenzi wako wa hiyo biashara yako ili kuwafanya followers wako wajisikie kwamba wako connected na wewe kwa namna moja ama nyingine. Hiyo itawafanya kidogo waweze kukutrust, waweze kuamini, na hata utakapotangaza biashara yako au bidhaa yako baadaye wanaweza wakawiwa kununua kuliko kama tu ukiwa kila siku unatangaza bidhaa zako, unatangaza bidhaa zako. Na ndio maana niliweza kila siku na tunakubaliana kwenye community, Zillim Growth Partners Community, ambayo by the way unaweza ukajiunga, nimekuachia link kwenye description.
Kwamba usipost tu bidhaa, usipost tu bidhaa. Na hili jambo sio tu kwamba umelisikia kutoka kwangu, najua watu wengine pia washakwambia usipost tu bidhaa kila siku, tengeneza relationships fulani na wateja wako kwa kutumia hicho kitu ambacho nimekueleza. Mbinu ya pili ni kutoa thamani ya kipekee, kutoa value. Unajua swali kubwa ni kwamba unapost nini kwenye mitandao ya kijamii. Usifikirie tu kuhusu kile unachokiuza, fikiria pia followers wako wanapenda nini, followers wako wanahitaji nini. Kwa hiyo unaweza ukatoa maudhui yenye thamani yanayowasaidia wateja kutatua changamoto zao. Kwa mfano ukiangalia hii video, nimekuelezea jinsi ya kutatua changamoto yako. Okay? Kama unapata changamoto kwenye kupata engagement, then utakuwa unajifunza jambo. Na kama una swali pia, kisha unaacha swali kwenye comments. Kwa hiyo tumia strategy ya edutainment. Elimisha followers wako huku ukiwafurahisha at the same time. Ukiwafurahisha purely, labda unawachekesha kila siku, ni vigumu sana wao kuchukulia serious, au labda kama unajua namna ya kutengeneza comedy fulani ambazo zinabadilisha kuwa mauzo, lakini watu tu kuona kile kichekesho haimaanishi watanunua. Kwa hiyo kuna strategy moja tunaita edutainment. Edutainment zile content ambazo zinaelimisha na kuburudisha at the same time. Unaweza ukawapa vitu kama tools au ukawapa miongozo, ukaelezea hatua kwa hatua jinsi ya kutumia bidhaa zako au jinsi ya kufaidika na bidhaa zako. Vitu kama hizo vinaweza vikawapa mafunzo, wakajifunza kitu fulani kutokana na bidhaa zako au na huduma zako hata bila kuzinunua. Kwa hiyo pale watakapohitaji sasa kupata hicho kitu ambacho ni thamani kwenye bidhaa yako, lazima waje kununua kutoka kwako. Okay? Kama unatafuta kuanzisha biashara mtandaoni au una biashara tayari na unataka kuongeza mauzo, nataka nikuoneshe mbinu ambayo nimeivumbua. Hii mbinu itakusaidia wewe kuweza kuongeza mauzo mara 5 mpaka mara 10 zaidi ya unayoyafanya sasa hivi. Na kama ndo kwanza unataka kuanzisha biashara, hii mbinu itakusaidia uweze kutengeneza zaidi ya milioni 5 mpaka milioni 10 kwa mwezi mtandaoni. Na ninao wafanya biashara ambao nimewasaidia kuweza kuseti hii mbinu na wote wanatengeneza zaidi ya milioni 10 kwa mwezi. Okay, yupo mmoja ambaye anatengeneza milioni 92 kwa mwezi, yupo mwingine ambaye yupo kwenye fashion anafanya vizuri kwenye fashion, yupo mwingine ambaye Instagram mpaka ameongeza followers kuanzia 40,000 mpaka 66,000 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hii mbinu inafanya kazi kwako. Kama unataka kuangalia inavyofanya kazi, nimekuandalia mafunzo mafupi ambayo ya ndani ya lisaa utaweza kuona na kujua jinsi ambavyo unaweza ukatumia hii mbinu kwenye biashara yako na kujua jinsi hii mbinu inavyofanya kazi kwenye biashara zangu na biashara za wateja wangu. Click kwenye link ipo kwenye description hapo, itakupeleka kwenye hayo mafunzo bure. Click hiyo link sasa hivi na tutaonana hivi punde. Karibu sana. Strategy ya tatu ni kuwekeza kwenye call to action sahihi. Hakikisha umeweka investment kubwa sana kwenye kuelewa ni call to action gani ya kuzitumia. Call to action ni kama vile maneno ambayo yanatumiwa na wafanyabiashara kushawishi mteja kisaikolojia kuweza kujua cha kufanya pale ambapo ameona content. Followers wako wanahitaji kujua hatua inayofuata baada ya kushare au kuengage na post zako. Tumia wito fulani hivi au maneno fulani ambayo tunaita call to action ambayo yanawaelekeza moja kwa moja kwenye mauzo. Fanya hizo call to action zako, samahani. Fanya hizo call to action zako zionekane ziwe wazi. Kwa mfano, unaweza ukatumia maneno kama jisajili sasa kwenye programu yetu, au weka oda yako, umeona? Weka oda yako sasa, au tupigie simu, au tuma message DM sasa hivi kuweka oda yako. Okay? Click link ipo kwenye bio kuweza kununua. Unajua maneno fulani kama hayo. Kwa hiyo tumia call to action ambazo zinakizi matakwa ya followers wako. Kwa mfano, kama unataka kuwapa offer fulani, kama wameulizia offer fulani, tumia hiyo kama call to action. Kwa mfano, unaweza kuambia bonyeza link ipo kwenye bio ili uweze kupata offer ya kipekee au punguzo la asilimia 50. Unajua hiyo? Au unaweza kuambia labda tuma message DM sasa hivi uweze kujiunga kwenye group letu la kipekee au group letu private. Unajua maneno kama hayo yanawafanya kisaikolojia wajue cha kufanya badala ya kuona content yako na kuipenda na kuengage. Okay? Strategy ya nne au mbinu ya nne ni kutumia social proof. Social proof ni watu wengi wanapenda kujua kwamba watu wengine wameshafaidika na hiyo huduma au bidhaa yako. Okay? Kama watu wengine wameshapata mafanikio kutokana na bidhaa au huduma zako, unabidi uoneshe shuhuda kutoka kwa wateja waliopo kwa kutumia video au screenshots, wataweza kuona Kwa uhalisia kabisa watu wengine wamefaidika vipi kwa kutumia bidhaa zako. Kwa hiyo watu wakitaka kuona yale matokeo kama aliyoyapata watalazimika kuja kununua. Okay? Kwa hiyo share success stories za wateja wengine ambao wameshatumia hizo bidhaa zako na jinsi wanavyonufaika kupitia huduma zako. Unaweza pia ukatumia user generated content. User generated content ni content ambazo zimetengenezwa na wateja wako. Kwa hiyo kuruhusu wateja wako waweze kushare experience yao kuhusu huduma zako au bidhaa zako itawasaidia wale ambao hawajanunua waweze kushawishika kununua na wao. Kwa hiyo hizo strategy nne zitakusaidia sana. Mimi mwenyewe nilipoanzisha Zillim Digital niliweka nguvu zote kwenye kujenga engagement na kuongeza followers. Hata kwa wateja wangu wengi nilihangaika sana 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 na hatua za kugeuza hao followers kuwa wateja, mpaka nilipoelewa kuwa siri ipo kwenye jinsi ninavyowekeza mahusiano yangu mimi na wateja wangu, jinsi ninavyotengeneza mahusiano yangu na wale watu ambao wana engage na content zangu. Leo mpaka sasa hivi tumeshaweza kuwasaidia wajasiriamali wengi, wafanyabiashara wengi wameweza kuona matokeo halisi ya kifedha, wamepata faida, wameongeza mauzo. Tunao wafanyabiashara ambao mpaka sasa hivi wanatengeneza mauzo ya zaidi ya milioni 10 kwa mwezi consistently. Kila mwezi wanatengeneza mauzo. Na mtu ana biashara yeye peke yake anafanya biashara ya mtu mmoja, yani ni solopreneur, anafanya mauzo ya zaidi ya milioni 10 kwa mwezi. Kwa kubadilisha tu jinsi wanavyoshirikiana na wateja wako, wanavyoshirikiana na wateja wao kwenye mitandao ya kijamii. Mfano mmoja ni mteja wangu mmoja anaitwa Karen Shubi aka dada yangu ambaye alijiunga na Zillim Growth Community na ameweza kuongeza mauzo mpaka zaidi ya 300% ndani ya miezi michache tu ya kujiunga, kwa kutumia mbinu rahisi za kugeuza engagement ile kwenye mitandao ya kijamii kuwa sales, kuwa mauzo. Of course vitu vingine anajifunza kutokana na experience, anajifunza mwenyewe, lakini strategy zile zile zimemsaidia. Labda unaweza ukafikiria kwamba Mark Benvix, mimi sina muda wa kutosha kuanza kutengeneza idea, kuscript content, kuweza kuedit content. Sina muda wa kutosha kila siku kuweza kutengeneza content. Unajua, ukweli ni kwamba sio lazima uwe unatengeneza content mpya kila siku. Sio kweli. Watu wengine wanahangaika tu na kutengeneza content kila siku, content kila siku. Lakini sio lazima utengeneze content kila siku. Kitu ambacho unahitaji kufanya ni kuwa na content zenye thamani ambazo zinaweza kuendelea kuleta matokeo hata baada ya muda. Mwingine unakuta ana wasiwasi kwamba kubadilisha engagement kuwa sales ni nahitaji kuwa na bajeti kubwa ya kulipia matangazo. Hilo nalo sio kweli. Ukweli ni kwamba ukiwa na strategy sahihi, ukiwa na mbinu sahihi, hata biashara ndogo yenye bajeti ndogo inaweza kuona matokeo makubwa kupitia strategy bora ya engagement kwenye mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku, mafanikio kwenye mitandao ya kijamii sio tu kuhusu kutengeneza engagement kubwa, ni kuhusu jinsi ambavyo unaweza kugeuza ile engagement kuwa mauzo ya ukweli kabisa. Okay? Kwa kutumia mbinu sahihi na kuwa na mpango fulani ambao ni specific, unaweza kubadilisha mitandao yako kuwa chombo fulani, kuwa tool fulani ambayo kinakuprintia pesa kila siku, kinakutengenezea pesa kila siku. Sasa kama unataka kuona jinsi ambavyo unaweza kugeuza engagement yako kuwa mauzo, Zillim Growth Community Partners ipo hapa kuweza kukusaidia. Kama uko tayari kugeuza engagement yako kuwa sales, jiunge na Zillim Community Growth Partners Program ambayo utajifunza jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii kuweza kujenga jamii ya wateja ambao wanaweza wakakusaidia kuongeza mauzo kila siku na kuongeza sales kwenye biashara yako. Usisubiri sasa. Unaweza ukakaa hapa ukasema nitajiunga kesho. Kesho ikifika nayo utasema nitajiunga kesho. Wewe utachelewa sana, na wengine ambao wapo kwenye programs kila siku wanazidi kupata matokeo. Na actually tumetoa nafasi 100 tu za kufanya kazi na hawa na entrepreneurs. Baada ya hapo tunaingia kwenye programs nyingine, kwa sababu biashara zinavyokuwa zinahitaji huduma zaidi. Kwa hiyo kati ya wafanyabiashara 100 ambao tutafanya nao kazi, then tunaenda kwenye hatua inayofuata ya kutengeneza mifumo pamoja na vitu vingine ambavyo vinahitaji kufanya scaling, kwa sababu kuna hatua fulani ukishafika kwenye biashara unabidi ubadilishe mifumo ya biashara. Kwa hiyo tunataka tuwahudumie vizuri wateja wetu, tuweze kuwapa matokeo ambayo ni rahisi kupata, lakini pia ambayo ni very very evident.
Okay? Kwa hiyo kama umeangalia hii video mpaka hapa, basi utakuwa umejifunza jambo. Kwa hiyo naomba ulike hii video, usubscribe kwenye hii channel, lakini pia unaweza ukashare hii video na rafiki yako ambaye ni mfanya biashara aweze kujifunza kama wewe ulivyojifunza. Okay? Mimi naitwa Elius Kamuhangire, tutaonana kwenye video inayofuata. Kama ungependa kujiunga na Zillim Growth Community Partners, kuachia link ipo kwenye description, takuleta kwenye WhatsApp yangu. Click hiyo link sasa hivi, tutaonana hivi punde. Alright, asante sana kwa kuangalia hii video mpaka mwisho, na kama umependa kitu ambacho tumekizungumzia leo, tafadhali naomba ulike hii video, naomba tu ulike hii video ili mtu mwingine akiona hii video ina likes nyingi aweze kusema ngoja niangalie hii video kwa sababu ina likes nyingi. Other than that, tutaonana tena. Shukran sana.